Karibu kwenye zile kubwa kuliko ambazo tukiendelea kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hili linaweza kuwashangaza wengi zaidi mara baada hichi ambacho kimeweza kuwatokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni hatua ya klabu hiyo ya Simba kutaka kumsajili kiungo na raia wa Burkina Faso na ASEC Mimosas ambaye ni Stephane Aziz Ki mwenye umri wa miaka 26 imegonga mwamba baada ya mchezaji huyo kuwakataa mabingwa hao wa Tanzania. Simba walikuwa tayari wamekubaliana kuhusu ada ya uhamisho wa kiungo huyo mwenye thamani ya euro 150,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 385 na ASEC Mimosas, lakini mchezaji huyo amekataa uhamisho huo kwa kuwa anataka kwenda Ulaya kwa mujibu wa mawakala wake, japo inaelezwa ofa hiyo ilitumwa ni ndogo pia katika kumpata mchezaji huyo. Kwa hiyo hatua ya Simba kumpata mchezaji huyo ambaye ni Stephane Aziz Ki mwenye umri wa miaka 26 imekwisha kugonga mwamba mara baada ya yeye kuweza kukataa kwa ajili ya kile ambacho amekuwa kikitazamia kwamba malengo yake makubwa ni mara baada ya kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ni kwenda kucheza Ulaya, sio kurudi tena katika vilabu vya hapa Afrika. Kwa hiyo Simba imekwisha kukosa saini ya mchezaji huyo ambaye walitarajia kumpata ili kuweza kushiriki katika michuano kimataifa mara baada ya wao kufikisha lengo lao la kutinga katika hatua ya nusu fainali na hata fainali, ambapo mpaka sasa wana mchezo dhidi ya USGN Gendarmerie ambayo itaweza kuwapa nafasi ya wao kutinga katika hatua ya robo fainali kama watashinda pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ikitokea wameshindwa, basi na shaka la hiana hawataweza kuendelea. Lakini kumbuka pia wakishindwa, kocha wao Pablo Franco Martin yupo hatiani kuondoka ndani ya klabu hiyo mara baada ya kushindwa yale malengo ambayo amekwisha kuwekewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ambacho kimenisogeza hapa ni kuhusiana na mchezaji huyu kukataa ofa ambayo imewekwa mezani na ambayo tayari ASEC Mimosas alikwisha kukubaliana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchezaji huyu ameweza kuikatilia mbali ofa hiyo na kusema kwamba hayupo tayari kucheza tena ndani ya vilabu vya Afrika. Lengo lake sasa hivi au malengo yake ni kwenda kucheza katika vilabu vya huko Ulaya. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi.